Utafanywa vibaya. Kuna watu hawana majina makubwa lakini wanakufanya vibaya. Na tumeshaona watu wamefanywa vibaya. Kwa hiyo ilikuwa lazima na sisi unamuona nani, yani Orlando Pirates amekula chuma tatu Kongo jana. Kwa hiyo uone ya kwamba ukiingia kimazoea mazoea unachezea mdude kweli kweli na unapata tabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tulimtazama huyu bwana Nsingizini na tukasema wacha tumchukulie mithili ya mpinzani mkubwa ambaye tunakwenda kukutana naye. Lakini kama haitoshi, ukimwangalia kwenye record za CAF hayupo, ni timu geni. Ukimwangalia sijui kwenye renki sijui kwenye nini, ni timu geni, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri kweli kweli, na ndio timu ambayo inatisha vibaya mno kule Eswatini. Kwa hiyo tukasema tukimchukulia kawaida, tukiendelea kujivunia ya kwamba sisi ni namba 5 Afrika, atakuja kutuvua taulo ukweni huyu. Twendeni tukapambane naye mithili na kwenda kupambana na mkubwa mwenzetu, tukamheshimu, tukafanya maandalizi yote makubwa, na hatimaye discipline ambayo tuliiwekeza kwake ikaweza kutulipa, na hatimaye tukamfunga mabao matatu. Kwetu wanasimba ni faraja na furaha kubwa kweli kweli. Lakini jambo ambalo mimi limenitisha sana ni mwalimu Pantev kusema ya kwamba hajafurahi.
Hajafurahishwa na kiwango.
Hajafurahishwa na performance ya timu yake. Wakati sisi wengine tukiwa tumekosa usingizi jana, tunashangilia mwanzo mwisho, tumezunguka Eswatini nzima kushangilia jana, mwalimu anasema yeye hajaridhishwa. Nikawaza kama mwalimu hajaridhika na hii performance ambayo sisi tunaiona ni beta, atakapokuja kuridhika huyu mwalimu, tayari kuna watu watakuwa wameshakufa muda mrefu sana, kuna watu watakuwa wameshaangamia pakubwa mno, atakuwa ameshaleta maafa makubwa sana hii Afrika, atakuwa ameshasababisha vita tatu ya dunia ya kimpira, atakuwa ameshafanya ukatili wa kiwango cha hali ya juu sana. Kama pale mwalimu hajaridhishwa na performance. Na nini kinashtua zaidi, mwalimu hashangilii, yani kama vile hana bandari. Goli la kwanza limefungwa, watu wote tukaruka majukwani, yaka anaona kawaida tu. Goli la pili limefungwa, watu tukashangilia vibaya mno, yeye wala hata jitikisi. Goli la tatu limefungwa, hala. Baada ya mechi kuisha akapiga makofi mawili tu, alafu akaambia vijana tuondoke. Sasa huyu mtu ni hatari.